Endelea kuwa na mwanangu, nitampiga ngumi 70 sehemu moja, ngumi 70 sehemu tofauti, kwa sababu nishamchoka huyu mwanamke.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Osam. Naona leo amefurahi mwenyewe, umekuja kwa udugu wako.
Nimekuja kumpa habari zake.
Umependeza Madija.
Na uzuri unachangia, unatakiwa ukiambia umependeza unajisifia. Na uzuri unachangia. Afu mimi sijazaliwa nikaumbwa mbaya. Mungu hajakosea.
Sasa una uzuri gani?
Wewe unanionaje?
Una uzuri gani?
Na ubaya pia sina. Kama uzuri gani sina, na ubaya pia sina.
Hebu geuka kwanza huko tukuone kama kweli mzuri.
Kwani uzuri uko hapa. Ungekuwepo uko nini uko huko, uzuri uko huko, usingewekwa nyuma.
Hivi kwa nini kuna wale ambao ukiwaambia geuka tuone kama mzuri anageuka kweli, lakini kuna wale wanaobisha? Inakuwa tofauti yao ni nini?
Ama labda mwingine hapendi tu kujigeuza nyuma.
Eti Madija tofauti inakuwa nini? Sio kwamba labda mtu anakuwa na mishikio.
Sio kila anakuambia geuka nyuma akawa na dhamira.
Unageuka.
Akikugeukia
Okay.
patakuwa wazi.
Mama Osam, kuna nini hapa chamani?
Hapa mimi nimemfuata Mama Khadija bwana kuhusu mwanangu Osam. Ehe, Mama Khadija mwanangu nataka umponeshe ule mkono. Nilikuja siku hiyo sijakukuta. Nimemkuta mwanao Khadija.
Nafikiri habari zake alimpa.
Ehe, sijui alikupa mwanao habari zangu.
Hata kama kanipa, hajanipa.
Upa.
Huyo mwanao mimi sikumtuma aje kuchukua vitu visivyomuhusu. Kwa sababu mimi nimeweka vitu vyangu, sijui ndio umemtuma mwanao aje kuniibia mimi vitu vyangu, nashindwa kukuelewa wewe dada.
Mimi huyo nikamtume Osamu aje kwako wewe, najua mimi wewe hadui yangu, unaniharibia sana mwanangu. Leo hii mimi nimtume Osamu aje kwako, aje kukuibia. Kweli una akili Mama Khadija wewe? Eh? Hivi kwa nini mwanangu unamfanyia vile wewe? Hivi wewe mwanamke mimi nikufanye nini? Eh? Umemchukua mwanangu, sijui mmekutana wapi huko, kaja nyumbani kwako, sijui umempa mizigo gani? Mizigo umempa imemshinda mwanangu, mkono hautaki kuganduka kwenye ule mzigo. Hivi una matatizo gani Mama Khadija lakini wewe?
Kwa hiyo umekuja nikupe dawa au umekuja kuniletea huyu mwanao?
Mimi nataka nijue solution ya mwanangu inakuwaje kuhusu mwanangu.
Mwambie arudi nyumbani.
Kumenoga.
Mwambie arudi nyumbani kumenoga, aje akae siku hizo 7 za mauguzi. Sio nataka mwanao apone. Sitaki kelele na wewe, sitaki ngendembwe na wewe. Mlete siku 7, upo tayari? Kama haupo tayari bwana wewe, nenda kaugule na mwanao.
Hizo siku 7 mradi upate kummalizia vizuri, si ndio?
Kumaliza kati niishi naye kwanza siku 7.
Uishi naye mtu siku 7 zote.
Ndio nimpe tatiba.
Sasa anaumia.
Anaumia. Yaani akija kwangu siku 7 anaishi maisha mazuri tu. Nadhani mtangazaji mwenyewe umeelewa.
Oh. Au nije mimi niishi badala yake lakini hapana.
We acha tamaa.
Kama vipi?
Unachokipata Osamu unakitaka au?
Ndio.
Mimi sitaki mijitu kama nyinyi. Sasa wewe kitaka kukupiga kofi na kupigia wapi? Mimi nataka kitu kama vile
Unaniambia chuchumaa unanipiga kofi.
mijitu mirefu.
Au unasema inama nikupige kofi.
Sikutaki.
Okay, leo kwanza kabla tujaenda huko mbali sana. Naona leo mmependeza, mmevaa sare sare. Hii ni kwa ajili gani?
Sare sare gani?
Hapana.
Sare sare ya nini?
Kila mtu alivyotoka huko kavaa kivyake.
Ah, naona hivi vikofia hivi yani
Afu usichokijua cha kikofia. Nimemnunulia mimi tukawa tumemechisha ili tuwe kila mtu na cha kwake.
mmejitisha.
Umenunulia mimi jamani, wakati kila mtu na hela yake kanunua, mimi wewe una hela kununulia wewe? Au unataka sifa tena uonekane?
We. Hai mama mkwe naye atakaojitrendisha kasi ya kununulia.
Ai, samani.
Anaona haya tu kusema hapa. Lakini nimemnunulia mimi huyu dada. Lakini
Siku hiyo mlikuwa mmetoka out au ni nini?
kulikuwa na shughuli, yani sisi mtaa.
Mliongozana?
Kuna kijora hicho cha sare siku nitakuonyesha tulivaa wote.
Wewe mlipendeza basi wenyewe.
Yani ukinikuta na mkwe wangu, nashangaa tu watu wanampa maneno, sijui Mama Khadija sio shoga mzuri, sijui mnafiki. Yeye ananikataa tu bure. Lakini mimi shoga yake pambe.
Kwa nini watu wanagombanisha?
Hamna hata tugombanishi. Wewe unaona vitendo anavyonifanyia vizuri bila ya watu. Mimi mwenyewe tu bila kuambiwa na watu. Sipendi tabia zake. Kwa vitendo anavyomfanyia Osama. Kamfanyia nini sasa vile? Kama yeye alikuwa ananipenda mimi, kwa nini amfanyie vile mwanangu?
Mfanyaje?
Si ule mkono ule.
Hivi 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 yani.
Ile pale sio kwamba Mama Khadija akafanya, ni kwamba yeye kachukua vitu ambavyo vimetegwa mitego alafu kanasa.
Sasa hiyo mitego nani sikaitega Mama Khadija?
Ndio mlete siku 7 za maangamizi.
Sio kweli, siku 7 ukae naye nikuachie mtoto wangu siku 7.
Unaona?
Vile akirudi huko ndio kashaharibika kila kitu. Maka hiyo kaja siku moja tu mkono umemfanyisha vile, umempa vitu vyako vya ajabu. Si ulimpaka tupe jalalani, si usijui mmeshauriana nini? Kweli Mama Khadija leo nikupe mwanangu kae naye siku 7, atapambana naye mwenyewe, si kitu kisichowezekana.
Mwanao alikuwa anataka hela. Badala angeniomba, kierere chake na tamaa zake zimemponza. Sijamtuma. Sijui wewe ndio umemtuma, ukienda kwa Mama Khadija iba hela. Mimi kwangu hapaibiki kitu. Hata huyo mwizi akija kwangu akiiba ndala tu hapo nje, balaa atakalomkuta. Siongeagi sana.
Mimi nikamtume, mimi najua ndani kwako kama una hela au hauna. Mpaka leo hii nimwambie Osam nenda kwa Mama Khadija ukaibe. Kwanza mimi atoke hapa niambie, nimwambie tu moja kwa moja nenda kwa Mama Khadija nenda kamuibie. Hivi mimi sina akili? Nimfundishe wizi mwanangu? Mimi nakataa swala hilo. Yaani hilo swala mimi silijui na ndo kwanza nakusikia na ndo nilivyomuona Osam. Sasa ndo vile nishakwambia. Namtaka mwanangu apone. Usiniambie habari za kuniambia eti ukae naye siku 7. Unaenda kumponesha au ndo unaenda kumkandamiza?
Hivi mtangazaji kashasema mwanae anataka apone. Nimemwambia matibabu yanatakiwa siku 7. Yeye anatakaje?
Yeye anamtiaka mwanae.
Anamcheka mwanae, mimi namtiaka ndani ya siku 7.
Anamtiaka ndani ya siku 7, unasemaje?
Na mimi ndo simpi. Ndani ya siku 7 simpi mwanangu.
Basi kaa naye na mkono wake.
Anielekeze hizo dawa kama za jinsi ya kumtengeneza. Tumtengeneze akiwa nyumbani kwangu. Lakini eti tumtengeneze akiwa nyumbani kwako kitu kisizowezekana sijui.
Kisichowezekana.
Kama hizo siku 7, tangaza subiri kwanza.
Kwamba mama,
Hizo siku 7 akiwa nyumbani kwako, utaniruhusu nije kukaa siku 7? Ututengee chumba mimi na Osam.
Hapo sio kuponeshana, hapo tena mambo mengine. Sitaki kabisa.
yani kwa nini unakuwa hutiaki?
Sitia.
Kwa nini hutiaki?
We.
Sitaki tu.
Hey. Sasa
Hapo wewe mtangazaji kuna nini kinachoendelea unavyojua wewe?
Si ndio labda anampa dawa. Labda dawa zenyewe ndo zinataka.
Dawa gani hizo? Mimi sijai kusikia eti ukalala naye chumba cha peke yao siku 7 kweli.
siku 7. Sinda namtibia usiku.
Afu bila mimi mamake kuwepo.
Yaani alivyoiba ulikuwepo. Si ulimtafuta siku ngapi nzima hujamuona? Kwa na mimi nataka nimtibie ukiwa wewe humuone. Umetaka nije nyumbani kwako, tutengee chumba, mimi na Osam tunakaa chumba kimoja. Usiku nalala naye chumba kimoja ili nimtibie. Wewe unasema hutaki. Unamtiaka. Mchukue mwanao, msinichoshe.
Swala hilo haliwezekani wewe, siwezi kukubali hata siku moja. Basi kama wewe hutaki nitahangaika mimi ninavyojua mimi kama mimi.
Haya, umefuata nini sasa hapa kwangu?
Sawa. Sasa masharti yako mimi siyataki. Ukaniambia ukakae na mwanangu siku 7. Kweli wewe kuweza?
Mbona umemruhusu aje kwangu kukaa?
Kukaa lini nimemruhusu?
Ili apone ule mdomo wake. Mdomo nikamponyesha, akaona haitoshi aibe hela. Ndio kimemkuta jingine. Sasa kama unataka liendelee lingine na mguu, haya.
Na kwanza ngoja, ule mdomo ilikuwaje kwaje mali?
Amna, dharau tu ile mtoto.
Dharau alifanyaje na je, ilikuwaje kwaje mdomo kapinda? Kwamba alikufanyia hivi mdomo alikupindishia mdomo kaambia usipeleke huko.
Ana majibu ya karaa afu na mdomo na yeye nikamwambia utakaa hivyo hivyo.
Ndio kampelekea huko huko. Ah, zambo limtesa.
Akomeje huko. Na mtoto mjeuri. Mtoto hana adabu.
Lakini mbona yeye alivyotusimulia ni kwamba wewe ulikuwa unamlisha nyama, yeye alivyokwepa ndo mdomo kabaki huko.
Una uhakika? Au unamsikiliza Osam? Osam ni muongo. Anamdanganya vitu vingi mama yake.
Na alikuwa anaongea amepindisha mdomo. Mimi mama Khadija alikuwa ananilisha nyama ndo mdomo akapindia huko huko.
Na wewe ndio uongee hivyo hivyo mdomo umepinda. Shauri lako.
Kwa hiyo Mama Osam, unataka kusema huyu Mama Khadija hizi tabia kashaziendeleza sana. Labda una mpango wa kufanya nini?
Mama Khadija tabia hizi za muda sana.
Kwa hiyo unataka unifanyie?
Yaani kwa hiyo nishamchoka. Kinachofuatia sasa hivi akiendelea kuwa na mwanangu nitampiga ngumi 70 sehemu moja, ngumi 70 sehemu tofauti, kwa sababu nishamchoka huyu mwanamke kutokana na tabia zake.
Unapiga ngumi wewe.
Nitampiga, yani utashuhudia hiyo mingumi, iwe kwenye chembe, iwe kifuani, iwe kwenye shingo, iwe kwenye tumbo lake lile. Ngumi 70.
Ananichosha.
Anakuchosha nini sasa? Yeye hataki uwe na mwanae.
Asa mfunge kamba, siko naye. Sasa hapa kwangu kafuata nini? Mimi kwangu kafuata nini? Nimemwambia siku 7 za maangamizi amlete nimtibie.
Siku 7 zote aje akae tu naye.
Sasa kwa nini kinakuumiza nini? Kitu gani kinachokuumiza wewe mpaka mimi hizo siku 7 uzione nyingi au ziwe zinakukera? Mimi muache aje siku 7 namtibia jamani. Naishi naye, namfanyia dawa, ule mkono wake unakuwa safi. Yaani anakuwa na pesa nitampa.
Hivi Mama Khadija, huyu mtoto wa huyu mama mwezio, ni nini kibaya hicho kufanya mpaka umefikia hii hatua? Yaani kwamba naona unamfanyia vitu vikatili sana.
Osam saa nyingine huwa ananichamba, ananikataa mbele za watu. Afu mimi kwa sababu nampenda, siwezi kuachana naye.
Anakuchamba anasema.
Ambaye mama mtu mzima mchawi sikutaki. Kwanza mimi najisikia vizuri. Ndo namkomesha. Sasa najua uchawi wangu ndo nampa sasa, ule ndo uchawi.
Okay, Mama Osam, hii imekuwa ni muda, lakini wewe unaletaga urafiki. Labda Mama Khadija anataka umrudishie vitu vyake alivyowahi kukununulia, vijola vijola.
Kwa vitu gani? Vitu gani alivyovinunua vya maana?
Aka staki. Aka sivitaki. Mimi nimempa tu kama sadaka. Nimempa kutoka kwa na mapenzi yangu. Lakini huyu mama mkwe namuona kama analetea ile namna gani namna gani. Siongei sana. Mimi vya kwangu vitendo. Sasa leo unakuja unataka nimtibie mwanao, kesho kutwa utakuja weza zamu yako.
Kitu kisichowezekana utamchezea huyo huyo Osamu ninavyokuambia. Ila yani maneno yangu ndo yale yale, sitaki kurudia maneno. Naomba nijue solution ya mwanangu, maana tunaongea porojo nyingi zisizokuwa na mfano.
Ulisemaga hivyo.
Nataka mwanangu hatima yake nijue.
Eti namtaka mwanao. Mwanao si uko naye nyumbani kwako we mama? Wewe umekuja mwenyewe, ungekuja naye hapa ungemwacha. Lakini hujaja naye. Kwa hiyo nenda kamchukue, uje naye hapa Mama Khadija na kuachia, nataka mwanangu apone, afu uone kama hajapona. Wewe niletee tu. Mimi sitaki.
Sasa wameona mtangazaji kama mwenye anajikamatisha kwamba yeye Osamu anamfanyia hivyo vitendo. Kwanza saa nyingine anamkataga mbele za watu. Kwa hiyo ndio ujue kama huyu vipo ambavyo anamfanyia mwanangu, ndio maana anakuwa anachanganyikiwa kila saa anamwaza yeye. Mimi nikwambia sio akili yake yule.
Kwa
Unaamini sasa hapo?
nimemroga mimi.
Ndiyo mwanangu, kwa sababu si unasikia mara umemweka mdomo pembeni, mara umempa mkono mbovu. Kwa ajili gani unamtesa mwanangu? We mwanao wa kike yule angefanywa hivyo ungelizika wewe? Eh?
Mchukue ni huyo Khadija.
Mimi nimchukue Khadija, mimi nitafanya naye kazi gani? Eh? Wewe unamtaka Osamu, ujue kuna vitu vyako ambavyo unataka ukamfanyia, waendelee tu kumharibu mwanangu, tu kumharibu. Mimi sitaki. Nishakwambia na sitaki ukwe na wewe.
Lakini mimi nampenda jamani huyo Osam.
Wewe Mama Khadija, wewe huwa ufurahii unapokaa na Khadija, una enjoy wewe, unafanya mambo yenu.
Nafurahia si mwanangu.
Upendi na wenzako nao wakae na watoto wao enjoy.
Mimi mbona nampa muda mwingi wa kufurahi na mwanae. Lakini tu mama saa nyingine anajizimaga data. Nikienjoy, yeye akienjoy na mwanae, mwanae akija kunitembelea tu kidogo, utamuona tu, "Hey, Osam rudi nyumbani sio na nini?" Hii Khadija mwenyewe muda mwingine namwachia naenda zake kwa Juma. Muda mwingine mpe nafasi yule kijana kashakuwa.
Wewe Khadija si ameshaolewa kwa Juma.
Ndio.
Sasa Osam na wewe mjaoana.
Hataki tu. Akiniruhusu nifunga naye ndoa. Hey!
Hebu tusimulie hiyo ndoa itakuwaje kwaje?
Au mtaa nitafunga mtaa. Inaitwa nafunga mtaa mzima, Mama Khadija na Osam. Osam wa Mama Khadija. Mama Khadija wa Osam. Jamani, sara itakatwa. Yaani nitaka niikate mpaka nchi za nchi. Kijora nitawaalika watu wote. Mama mkwe nikubalie mwenzio. Sio nifanye jambo gani mimi ili nipendwe na Osam mama.
Bahati hiyo utaipatia wapi? Utaishia kona kula auli. Nani atamkubalia mwanangu? Yaani mimi Osamu aje kukupigia goti wewe? Kitu kisiwezekana, hata uloge mbingu saba.
Na Mama Khadija, kwa nini wewe kipindi kile walivyokuloga tumbo ulivyopona sijawahi kusikia umesema umelipiza chochote?
Kwa sababu mimi nampenda tu mama mkwe. Mama mkwe, I love you.
Mko unapendwa.
Ah, sina hata shida kupendwa na mtu mzima kama yeye.
Jamani, mimi nasemaga bwana, wa mama mkwe wengine, wa mama mkwe asidi lana. Hivi jamani, upendwe wewe, upendwe mwanao. Eti sitaki kupendwa. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje kwa mfano? Basi niache nimpende mwanao. Hutaki, unatakaje? Niache babu, muda mwingine nistarehe naye.
Ndio nimekwambia sitaki, yupo ambaye nitompenda lakini sio wewe. Wewe mwanamke hasidi wewe. Kama unampenda Osamu ungekuwa unamfanyia visa kama hivyo unavyomfanyia.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje mama mkwe? Nifanye jambo gani mimi?
Leo mara umemweka mdomo upande, mara umemweka mkono
Ndio mapenzi ninayotaka mimi, nimuone Osam akitatarika, akinifatafata.
Una haya wewe na mtoto wa mwenzako, mwache mtoto wangu apumue.
Hivi Mama Khadija ulivyo kama kismigo hivyo na bado unang'ang'ania watoto watu, unajisikiaje?
Kwa mimi kismigo.
Ni kama lakini wewe sio.
Sasa kumaanisha nini yani? Kumaanisha nini yani? Kumaanisha nini?
Unapenda kubeng
Aha.
watoto watu hivi kweli Osam anakupenda kabisa au ndio hivyo haoni?
Wewe siku mtafute Osam, muulize hivi kati ya huyo na wake anajifanya na mama Khadija unampenda nani? Afu sikilizia muziki. Atakachokuambia mimi Khadija nampenda. Yaani hata Osam akiwa anaumwa hoi hoi, yuko kitandani au kalala usingizini, muamshe, muulize unampenda mama Khadija? Sikilizia jibu atakalokupa.
Mama Osam wanapendana hao.
Hamna lolote.
Basi sasa msaidie apone.
Nimemwambia siku 7 za maangamizi, amlete kwangu kichuna changu ninche na mimi ni relax nikiwa namuona Osam kaka pale. Ah, mimi roho yangu burdan.
Kumbe ndio lengo lako hilo.
Okay, hebu mwambie maneno ya mwisho. Ultimatum hayo. Tunaita gani maneno hayo ukishatamka urudie tena. Mwambie Mama Khadija ili ajiheshimu kabisa.
Mama Khadija, wewe mtu mzima na unajielewa kabisa.
Na nywele za mvi.
Ninachokuomba mwanangu, muache kama alivyo. Angalia mambo yako, usipende kumfuatafuata yule mtoto mdogo. Sawa? Atakuwa yani utamharibia maisha yake. Naomba umuache mwanangu. Wewe ushakuwa mtu mzima, tafuta mtu mzima mwenzio, muangalie maisha yenu.
Nampeleka kliniki. Namshauri.
Achana na Osamu wewe mama Khadija, fanya mambo yako. Ndio nishakwambia hilo.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.